Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ninauliza kuhusu barabara ya Makete Mbeya. Unafahamu kwamba mkandarasi amelipwa. Nilikuuliza hapa kwamba ni lini ataenda, hajaenda hadi leo, licha ya kwamba ulitoa tamko. Lakini wana Makete wamekuwa njia panda kuhusu barabara hii, kwa kuwa serikali imetoa fedha kwa zile certificate ambazo ameziraise mkandarasi, lakini hadi sasa hajafika. Na mimi nimekuona wewe, nimemwona waziri na wataalamu wako wa TANROADS kwa nyakati tofauti kuwaomba kuhusu barabara hii. Je, hauoni ni wakati sahihi wa kuunda kikosi maalum kikafanya tathmini nini kinaendelea dhidi ya mkandarasi huyu, aidha uwezo ni uko chini au kuna changamoto nyingine ambayo inaendelea? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tu nimhakikishie Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete, kwamba serikali inafuatilia kwa ukaribu sana na hasa kulingana na jitihada ambazo mara kwa mara umekuwa ukitukumbusha, sio ofisini na hapa bungeni. Lakini tulichofanya kwanza, baada ya kukutana na uongozi wa huyo mkandarasi, sasa hivi waziri ameagiza kati ya tarehe 12 na 15 management ya mkandarasi huyo kutoka China waje wakutane ili tujue tatizo ni nini, ili ikiwezekana serikali iweze kuanza kuchukua hatua za kimkataba. Kwa nini baada ya kulipwa bado ameshindwa kuanza kazi? Kwa hiyo tunalifuatilia na tutaendelea kutoa majawabu kwamba wakandarasi kama hao, kama tutaonekana ameshindwa kazi, basi ziko taratibu za kimkataba ambazo tutazichukua. Asante Mheshimiwa.